Sama, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza.
Niwasomee hapa, ngoja ni
Woo! Mambo ni yapendayo haya. Mambo ni yapendayo. Woo! Majirani mtanisamee leo. Piga kopa kopa hapo chini. Everybody let's go.
weka vitu, kisha katwa koromeo.
Hu baba babake. Ila TFF. Ah, TFF tukuchoka.
Tuisome hii habari, nimeletewa kabisa na wako kwenye kitengo kabisa. Nasema bana, hii ananiambia
Woo! Ngoja kwanza Sama, Sama subiri kwanza. Sama subiri, subiri Sama. Atanyenyekera. Woo! Haya tusome ndugu yangu.
hapa bana, kanitumia kwanza, ananiambia bana, habari yako, kuna askari kafa huku, alikatwa mapanga, alienda kuzuia shughuli ya wahuni wakapita naye huku panaitwa Kitonga, panaitwa Kitonga Ilala, kama unaenda Chanika. Mimi ni mtumishi, wewe nilinde. Nilikuwa nakupa habari tu ndugu yangu, hali sio shwari. Wamemkata mishipa mikubwa ya damu, ilitoka nyingi sana, kafia pale pale. Ananiambia yani, nakwambia blaza, hii show saizi ni kali sana, hawatangazi tu matukio, ila haya wanakaa kimya sana. Umeona, kakatwa koromeo kudadadeki.
Ningekuwa Mzanzibar ningesema mimi nsikia raha wallahi, mimi nsikia raha. Mimi nsikia raha, shekhe, mimi nsikia raha sana. Balkisi. Balkisi embe mtembe na ni mtu ambiki Zanzibari bwana. Wewe sikia raha, mtu ambiki Zanzibari. Ani embe ni mute hapa, mimi nsikia raha wallahi.
Hiyo kutoka Tanga, maana umenifanya nimecheka kwa sauti.
Mimi nsikia raha, mimi nsikia raha na nitarekodi video usiku kabla sijalala.
Hiyo kutoka Tanga hiyo kaka Nuru.
Ndio Zanzibar hiyo. Hapana, hiyo Zanzibar bana, mimi nsikia raha wallahi.
Hiyo kutoka Tanga.
Brother Ruvazi, I love this game to be honest. Sasa brother Zama, nashukuru sana ndugu. Tuendelee ndugu yangu. Umeweka simu kwa pani babu.
Hiyo ingine nilitumiwa mpaka video, sijui hiyo video imeshaliki.
Sama, umeweka wapi simu babu? Hatukusikii.
Anasema hivi, kuna ingine nilitumiwa juzi, sijui kama imeshasambaa hiyo, nilitumiwa mpaka video
We.
Au kama imeshatoka, ngoja nikihadisia kama imetoka mtaijua. Kuna askari wajomba wamechinja mke wake, sijui hiyo mmeshaisikia hiyo.
We, hizi habari njema hizi kutoka Nazareti, mbona sizipati hizi?
Hii nina ushahidi sababu nina video, nimempoteza tu jina huyo. Huyo kanitumia na video kabisa ya huyo askari. Askari analia, anasema yani mimi nimeenda kulinda watu afu mke wangu huku wameua. Umeona? Yani analia askari nayo. Tena nikiipata nitakutumia. Askari wamemuua mke wake. Hii ilikuwa juzi, hii ya Kitonga nimeletewa leo. Yani wanapopoa wajomba, yani sema zitangazwi, wanapopoa saa hizi askari.
Watangaze bwana, wasitufanyie hivyo.
Hey.
Watangaze.
Hey. Yani wanapopoa kweli kweli. Yani ngoja hii video kuna video tena nilitumiwa juzi nikawa nimesahau tu kuileta huko. Analia kabisa askari amefika nyumbani kakuta watu wameshamaliza mke wake.
Huyu anasema Dodoma
Kachanganyikiwa. Anasema hii kazi, yani anailaumu, analia huku analaani kazi. Askari. Unaona wanavyowapopoa saizi. Huyo mwenyewe ndo katolewa koromeo huyo wa Kitonga huko. Alafu wamegoma hawazitangazi.
Hapo ukiongea hivyo nakumbuka sauti ya Trump. Nakuja kama maninja.
Hapana, wao ndio wametaka haya maisha. Wao unaona kabisa wananchi wana hasira, bado mnawatukana tu.
Kama maninja.
Wananchi bado mnawatukana tu. Na hivi tunakokwenda saizi, au timeanza kidogo kidogo hivi itaingia kwenye damu ya wananchi.
Yaani polisi yote akikutwa yani watakuwa wanachinjwa 5, 6, 10 mpaka watafika, yani mpaka watasema sasa, jamani, katiba hii hapa tunawapa katiba.
Niitieni Trump, niitieni Trump jamani. Kama maninja. Ah, mimi nasikia raha.
Hapa anasema na Dodoma nayo watu wamesepa na mtu huko Dodoma kudadadeki.
Hivyo hivyo, mdogo mdogo, taratibu, sisi tuta enjoy. Ndugu zangu, mpaka tunafikia hapa mjue tumechoka. Yaani mpaka tuna enjoy watu kufa. Bro Nuruvazi Theo hapa, mzee wa t-shirt. Nani? Naomba mtu mmoja amshukie nani Depo hapa. Amshukie huyo Depo hapo mara moja. Tuendelee Sama.
Ndo nasema yani wameambiwa saizi akiuliwa askari wasitangaze wala wasiandike kabisa kwenye waandishi, hawaruhusiwi. Umeona? Sasa walioko kwenye matukio wanaotujua wanatuletea. Yaani sasa hivi ni raha kwa kweli. Na jana nilisikia si Mbeya huko. Yaani sasa hizi yani juisi ya parachichi inashuka vizuri kabisa. Juisi ya parachichi iliyowekewa na kandimu kidogo umeichanganya na kaembe. Ah, kudada inashuka vizuri ukisikia mtu katolewa koromeo.
Yaani nasikia raha sana, nasikia burudani, mashallah. Ah, kama maninja. Mimi nasikia raha sana leo. Paulo, thank you so much my brother.
Yule Mtanzania anasema na Manzese naye wamepita na kichwa.
Ah, hizi habari mimi zinanifurahisha sana. Yaani tutalala usingizi mtamu sana leo. Ase Sama, kuna
Ila huyu wamechinja kabisa. Waulizeni, wapigieni simu watu wa huko Kitonga watawaambia. Umeona? Na ile ya yule askari ya kuuliwa mke wake yenyewe nina video kabisa.
hizi habari ni njema sana.
Jamaa kachukua video yote kanirushia.
Kuna
Wewe hebu nitumie video basi.
Umeona?
aliyeuliwa Manzese ni UVCCM, aliyeuliwa Manzese ni UVCCM.
Nitumie video.
Wananchi wamemfuatilia, alikuwa anachomesha chomesha watu, ameliwa kichwa Manzese mpaka kufikia saa mbili mbili walitucheki, walimcheki na Trump, tulikuwa kwenye live ya Trump. Wananchi. Kwa hiyo nikawa nawaambia pale UVCCM, hii vita hiyo haiwahusu, ni nyinyi tu mnaingilia vita ambayo ni ya wananchi na wenye CCM ambao ni wakina Kikwete CCM mtandao. Kwa hiyo nyinyi ni mnatumiwa tu na mtaingia sehemu ambayo haiwahusu. Yaani hii vita ni yetu sisi na serikali, ni ya wananchi nchi nzima.
Yaani nasikia raha sana mimi,
Anasema
Pia
nasikia raha.
Manzese TikTok.
Dodoma pia kauliwa mmoja askari, na hata kwa Trump pale ameshamposti, na ni watu wametuingizia hizo, wametuambia tufiche ID zao. Ameuliwa askari Dodoma, na alikuwaga nasikia ni mkatili sana, mbabe sana. Sasa wananchi wamemlia target, wamemla kichwa. Juzi pia Geita kauliwa askari, juzi pia ameuliwa Mbeya, mwenyekiti wa CCM. Mmeona hata kwenye mtandao kwa TikTok inasambaa, na nyingine kuna clip moja ya msiba wake tumefanya challenge, wamechukua sauti yangu vijana wakachomeka pale na msiba wake wakaisukuma ile video ina trend huko. Kwa hiyo tuko nao bumper to bumper, tutamwaga damu zao kulipa damu za ndugu zetu. Gharama za kulipa damu za ndugu zetu ni kumwaga damu zao bumper to bumper mpaka kieleweke.
Ewa, kabisa. Okay, naomba nitangaze tangazo moja ili Sama aendelee. Kuna mshikaji anaitwa Depo huyu. Kuna nani, ni mshikaji ambaye ni nani anauza t-shirt kwa wale watu wa Chadema. Wa Chadema pamoja na nilisema hivi, Lissu anapaswa kutetewa sio na Chadema tu, anapaswa kutetewa na kila Mtanzania ambaye ana akili timamu.